Okay. Ngoja nione hapa nafanyaje. Okay.
You can do some.
Okay.
To all the haters out there. Nah, man. Hii ndio beat ambayo imemkalisha Drake. Si ndio?
Sasa wako mnaniuliza roho yangu. I'm Team Drake bwana.
Oh yeah, Team Drake wanaumia.
Unajua mimi ni Team Drake, kwa hiyo
Kwa hiyo hapo umetumika.
Basi mmalize.
okay.
Yeah.
Nataka okay. Unajua na vitu vingi hapa, I don't know what. Okay, ngoja.
Akumbe haters wako wanakuaga hawakusumbui kichwa. Kwa hiyo mistari yao haipo.
Hamna, nakuwa unajua sasa tatizo linakujaje? Kuna naweza nikawa na mistari lakini ya next project and then I can't, yani siwezi nikai.
Mimi nataka subliminal shot.
Sasa hiyo si hii sasa si una freestyle.
Hii ni freestyle.
Hii ni freestyle.
You don't do subs.
Okay.
Mnazaleti Toxic, Moto of the Future wanakusikiliza.
Sitaki kufanya hivyo vitu. Na nyie mnajua mnachotaka mimi nifanye, lakini sitaki nifanye vitu kama hivyo, umeona?
Basi do some. Basi do anything. Just do anything.
Okay. Nikawa nawaza.
Yes, kama uliingia kwenye mitandao utakutana na video ambayo of course ina trend ikimwonyesha rapper Young Lunya akiwa anashindwa kupita kwenye moja kati ya beat ambayo aliwekewa mara baada ya kufanya interview. Utafahamu kwamba alikuwa Wasafi, umeona bana, ilikuwa ni media tour ambayo anaifanya kupitia pia baadhi ya track ambazo ameziachia, ikiwemo pia album ambayo inakuja ambayo jamaa ameweza pia kuweza kuimention kwenye baadhi ya media ambazo amekuwa akifanyiwa pia interview. Sasa akiwa Wasafi aliwekewa moja kati ya beat ambayo inapatikana kwenye nazungumzia diss track ambazo zilikuwa zina trend, ikimhusisha pia rapper namzungumzia Kendrick Lamar, akiwamtake pia Drake. Umeona bana, utakumbuka ile ngoma ya Not Like Us ambayo alifanya mtu mzima, namzungumzia Kendrick Lamar. Sasa mshikaji ikawa amewekewa ile beat aweze kupita walau dakika moja tu afanye freestyle session, umeona bana. Sasa kile ambacho kilitokea kwa rapper namzungumzia Young Lunya ni tofauti kabisa, kwa sababu jamaa alishindwa kupita walau dakika moja kwenye zile freestyle ambazo watu wengi pia walikuwa wanategemea kumuona mshikaji akiwa anafanya. Sasa ilikuwa ni interview ambayo amefanya na Lil Omi, umeona bana, lakini pia jamaa akawa amezungumzia pia kuhusiana na kwamba michano ambayo ataifanya ni baadhi ya ngoma ambazo pia umeona bana ambazo ameshazifanya pia kwenye album. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kushindwa ku address kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa kupitia Instagram wakazi kama kawis, jamaa amezidi pia kushusha maneno mengi, umeona bana, umeona ni miongoni mwa watu ambao jamaa akagi kimya kwa kile ambacho huwa kina trend. Sasa amemjia juu rapper Young Lunya kwa kile ambacho alishindwa kukifanya baada ya kupewa beat apite freestyle, umeona bana, walau dakika moja tu kwa kile ambacho jamaa pia yeye alikuwa anatakiwa pia kuweza kukifanya. Sasa kwa kile ambacho amekiandika anasema kwamba career unshaked but bragging rights taken, umeona bana, akiwa na maana ya kwamba kazi haijatikisika lakini haki za kujivunia pia imechukuliwa. Utafahamu ya kwamba miongoni mwa rappers ambao amekuwa akijivunia ama kujisifia sana TZ ni rapper Young Lunya. Sasa hii clip ya Young Lunya akiwa Wasafi imezua mjadala sana, but this my honesty based take on it. So ni kitu ambacho aliweza kukiaddress na mzungumzia WAKAZI kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba kufreestyle ni kipaji cha zaidi cha MCs, lakini unaweza kuwa msanii mkali na usiwe nacho na ikawa fresh tu, umeona bana. So ndo hapo ambacho alikiandika Young Lunya. Akaendelea akasema kwamba kama unamkumbuka Denilson na Robinho na Brazil kwa chenga na vitu vya soka, ila winners ni kina Kaka, umeona bana, Ronaldo, Dinho, Cafu. Ni kitu pia ambacho alikiandika, akasema kwamba pia ile beat Not Like Us sio rahisi kuchenia, inachenikika, ila sio rahisi kama utashtukizwa, kwamba mshikaji ni kama aliweza kushtukizwa hivi kupewa hiyo beat aweze kupita, lakini jamaa akawa ameweza kushindwa. So ni video ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao. Kuna baadhi ya bloggers kubwa wamekuwa wakishare pia kwa hicho. Sasa haters wanachukulia pia kama advantage, umeona bana, kwamba Young Lunya ni nothing kwa kile ambacho amekuwa akijisifia sana kwa muda mrefu. So mwenetu akasema kwamba kisingizio cha mistari ya ngoma zingine ni cha kitoto, ile ni moment ya kuprove uwezo bila kujali unasema nini. Kumbuka Chidi Benz kila siku anawekewa beat na anachenaga verse hiyo hiyo na bado wanaruka naye. The biggest downside ni kuto take advantage ya opportunity na kuonyesha pia ukubwa wake.
Kwanza alikuwa na uhuru wa kusema "Give me another beat" na pia kutuma shots to the haters through bars, lakini pia alipaswa kuwa na mistari special kwa wanaomdabu given what he's been going through later. So ni kitu ambacho mwanetu aliweza kuandika. Sasa pia aliendelea akasema kwamba he will be fine, ila to a certain degree amepoteza bragging rights, ila sio credibility as an artist career zingejengwa na hits, music, great performance na bragging. Mwanabani na msanii pia anaweza kujibrandi kuwa mimi sio freestyler. Sasa kingine pia ambacho Wakazi alikiandika, ila mtarejea ile kauli yangu ya ufalme wa kurithi, kupewa na kujipa. Moment kama zile ndio unaweza kubadilisha nadharia iliyopo juu yako, na kama ulijipa ufalme basi ukawaaminisha raia kuwa ulijipa kwa sababu hiyo. So akamalizia pia kwa kusema kwamba over the years nimeona jinsi dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio zikisolidify status za OG artist Msodoki, akamtaja pia JMO, G Nako na pia kuzaa new artist like akamtaja pale Hidari, lakini pia akamtaja Mbea Boy, lakini pia na wengineo wengi ambao of course wamepita kwenye dakika 10 za maangamizi. Akamaliza kwa kusema kwamba mbuzi kashindwa kutupa moja 1 minute ya maangamizi, akasema kwamba ni doa for the culture. So ni kitu ambacho amekiaddress mtu mzima, anamzungumzia Wakazi. Comment yako pia ni ipi? Unaweza ukaidondosha pia sema comment kwenye comment section. Search pia kwenye follow pale Instagram, natumia logo ya mtaa.